Waziri wa Madini Doto Biteko amesema uhai wa mtu mmoja ni muhimu kuliko uwepo wa mgodi. Uhai wa mtu una thamani kubwa kuliko mgodi wenyewe. Uchimbaji salama inapaswa kuwa ajenda katika shughuli zote za uchimbaji wa madini nchini. Ameyasema hayo alipotembelea mgodi wa Mhalo uliopo wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza mara baada ya kupata taarifa ya ajali iliyowapata wachimbaji 9 ambapo 8 miongoni mwao waliokolewa na mmoja bado hajapatikana. Akizungumza katika tukio hilo, Waziri Biteko ametoa pole kwa waathirika wote waliokuwa kwenye ajali hiyo na kuwataka waokoaji kuendelea na jitihada za kumtafuta Emmanuel Isaac mwenye umri wa miaka 26 ambaye mpaka sasa hajapatikana. Aidha, Waziri Biteko amewataka wachimbaji wote nchini kuhakikisha wanachimba kwa utaratibu na kwa kufuata maelekezo ya wataalamu wa migodi wanaoshughulika na masuala ya ukaguzi na usalama katika maeneo ya migodi. Katika hatua nyingine, Waziri Biteko amewataka wachimbaji wa madini katika eneo lenye mlipuko wa madini lililogunduliwa na wachimbaji wadogo mnamo tarehe 6 Novemba 2021 kuhakikisha wanachimba kwa kufuata taratibu na kuzingatia usalama katika shughuli zao. Pia Waziri Biteko ameitaka Tume ya Madini pamoja na afisa madini mkazi wa mkoa wa Mwanza, Mhandisi Ernest Maganga kuhakikisha wanatoa leseni ndani ya wiki 2 katika mgodi huo wa Kiwili uliopo katika kijiji cha Mhalo wilayani Kwimba. Akijibu ombi la mbunge wa jimbo la Kwimba, Shanifa Mansour, Waziri Biteko amesema wizara yake itaangalia uwezekano wa kufungua kituo cha ununuzi wa madini katika eneo hilo na kumpeleka afisa madini atakayesimamia eneo hilo ili halmashauri ya wilaya Kwimba iweze kunufaika na uwepo wa madini katika eneo lao ambapo kwa sasa madini yanasafirishwa kupelekwa soko la mkoa wa Mwanza. Kwa upande wake, afisa madini mkazi wa mkoa wa Mwanza, Mhandisi Ernest Maganga amesema baada ya tukio la kuanguka kwa nguzo iliyokuwa inashikilia ukuta chini ya shimo katika mgodi wa Nyamikoma, ofisi ya madini ya mkoa wa Mwanza walifika eneo la tukio na kufanya ukaguzi ambapo watu 9 walikuwa wanaendelea na shughuli za uzalishaji ambapo watu 8 walifanikiwa kutoka na mmoja hajaonekana ambapo mpaka sasa juhudi za kumtafuta zinaendelea. Pia Maganga amesema Novemba 6, 2021 wachimbaji wadogo wa madini waligundua uwepo wa madini katika eneo la Kiwili katika kijiji cha Mhalo ambapo ofisi ya madini ya mkoa wa Mwanza ilifika katika eneo hilo na kuwatambua waliogundua na kuwashauri juu ya uchimbaji salama.